بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى، في باب ما جاء في منكر القدر. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أنه قال لابنه. عبادة بن الصامت رضي الله عنه أبو الوليد، mmoja katika makomanda wa jeshi katika masahaba, asifika na ushujaa sana, na alikuwa na kimo kirefu na alikuwa mweusi, na akizungumza zungumza kwa ushujaa kiasi cha kuwa akitumwa kupeleka risala kwa wafalme mbalimbali, alikuwa mfalme akiomba asitumwe tena sababu yuatisha. Akizungumza hutetemeka yule anayezungumza, anayemsikiliza. Alikuwa akitishia sana, wayatakallam bishajaa. Katika futuhat walizozifanya, walikuwa kabla ya kuingia nchi yoyote, mwanzo akitumwa mmoja katika makomanda wa jeshi kuzungumza na yule kiongozi, aslim taslam wa illa fadfa aljizya wa illa faqad ji'tuka biaqwamin yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhaya. Sasa hizi salamu zilikuwa zikipelekwa na Ubada ibn Samit. Yule mfalme anayepelekewa salamu hizi huomba asirejeshwe tena huyo, kwa namna anavyozungumza kwa ushujaa na ukali sana. Radiyallahu anhu wa arda. Huwa min shuja'an as-sahaba radiyallahu anhu. Qala libnihi, siku moja alimwambia mtoto wake, wa huwa al-Walid ibn Ubada, ولد في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وهو من كبار التابعين. Mtoto wake al-Walid alizaliwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtoto mchanga. Kwa huu ni katika tabi'in, miongoni mwa wakubwa katika tabi'in. Wamata ba'da 70 rahimahullah, na alifariki baada ya mwaka wa 70 Hijria rahimahullah ta'ala. Annahu qala libnihi ya bunayya. Ubada ibn Samit amwambia mtoto wake, ewe mwanangu, innaka lan tajida ta'ama al-iman hatta ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka innaka lan tajida ta'ma al-iman ay halawatahu fa inna lahu halawatan wa ta'man man dhaqahuma tasalla 'an ad-dunya wa ma 'alayha. Hautaonja mwanangu utamu wa imani, kwa sababu iman ina utamu na ina ladha. Lau kama Muislamu ataionja ladha ya iman, basi itamtuliza moyo wake kutokamana na dunia na vilivyomo katika hii dunia. Wengi katika watu wapata tabu sana katika huu ulimwengu kwa sababu ya kukosa utamu wa imani. Na katika sababu za kuonja utamu wa imani, hatta ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, ay anna ma qaddara alayka min alkhairi wash-sharri falan yatajawazaka wama lam yuqaddir alayka falan yusibak. Kile ulichokadiriwa ikiwa ni kheri ikiwa ni shari hakiwezi kukuvuka, ni lazima kitakupata. Wengi katika watu waishi na tamaa na dunia kwa sababu aona kuwa ana nguvu yeye ya kuweza kupata kile ambacho kinamkosa. Je, ukaona baadhi ya watu, kwa nini fulani si mimi? Kwa nini yule anayo mimi sina? I'tabir nahnu qasamna bainahum talqahu haqqan wa bil haqqi nazal, kama anavyosema Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala. Kile kinachokupata hakikuwa ni chenye kukukosa. Kwa ikiwa ni mtihani umekupata, ujue umeandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kukadiriwa kuwa mtihani kama huo utakupata. Na ikiwa kuna jambo liliendea mbio, jambo kama lile ukalikosa, ujue Allah subhanahu wa ta'ala hajajalia lile jambo kuwa likupate. Thumma qala wama akhta'aka lam yakun liyusibak wama lam yuqaddir alayka au ma lam yuqaddar alayka falan yusibak. Kile ambacho Allah hakukukadiria hakiwezi kukupata. Baada ya kumwambia maneno haya akamwambia sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, wa hadha istidlal min Ubada ala ma sabaq. Kisha akamtajia dalili kwa yale aliyosema. Na hapa tupata faida kuwa masahaba walikuwa wakizungumza jambo wakitoa dalili imma katika Qur'an imma katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili kutilia nguvu na kuonyesha ukweli wa yale wanaoyasema. Kwa akamwambia mwanawe, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam faqala lahu uktub. Inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam ay huwa awwalu shay'in khalaqahu Allahu qabla khalqi as-samawati wal-ard. Kalamu ndio kitu cha kwanza kuumbwa kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Walaysa huwa awwala almakhluqat mutlaqan, wala sio kuwa kalamu ndio kiumbe cha kwanza mutlaqan kuumbwa. So vilikuwepo viumbe vilivyoumbwa kabla yake kama wanavyotaja ulama kama arsh ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini pale mwanzo ilipoumbwa kalamu, Allah subhanahu wa ta'ala akaiambia ile kalamu uktub, andika. Faqala rabbi wama aktub. Na kwa hadithi kama hizi kuona salafu salih walikuwa wakikirimu sana kalamu. Kalamu ni kiumbe kitukufu katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaona walikuwa wakiziweka kwenye masikio yao kwa sababu ya kutukuza zile kalamu. Radiyallahu anhum. وماذا أكتب؟ قال اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة. Allah akaiamrisha kalamu iandike makadirio ya kila kitu mpaka kiyama kitakaposimama. Kila kitu kimeandikwa. Wallahi hata hiki kikao tumekaa leo Allah alikiandika siku hiyo. Kwa wewe utahudhuria katika sehemu kama hiyo. Yote haya ameandika Allah subhanahu wa ta'ala kabla an yakhluqa as-samawati wal ardh, kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Ya bunayya, ewe mwanangu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man mata ala ghairi hadha falaysa minni, ay ala ghairi al-iman bil qadar, yoyote anayekufia akiwa haamini qadar, falaysa minni, ay ana bari'un minhu, mimi niko mbali na yeye, nimejitenga na yeye. Li'annahu munkirun li'ilmi Allahi al-qadim biaf'ali al-ibad, kwa sababu kwa kitendo chake cha kukanusha na kuikataa qadar, makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyakadiria, huyu ni kama amekanusha ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kale ambayo haina mwanzo wake katika kuyajua matendo ya waja wake. Waman kana kadhalika fahuwa kafirun, na yote anayekanusha ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah ameyajua yote atakayojiri huko mbele mpaka kiyama kitakaposimama, basi huyu atakuwa amekufuru, amekanusha ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. وفي رواية لأحمد إن أول ما خلق الله القلم فقال له اكتب فجرى في تلك الساعة بما هو كائن إلى يوم القيامة. Na hii ni kama hadithi iliyopita kwa kalamu iliandika kile ambacho Allah iliamrisha kiandikwe katika Lawhul Mahfudh, na hakuna yeyote anayejua kile kilichoko katika Lawhul Mahfudh, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pengine Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kumjuza mja wake kama mitume wake alikuwa akiwajuza baadhi ya mambo ambayo ni ya ghaib yatakayotokea katika mustakbal, halas ile ni kwa kujuzishwa au kwa kufundishwa na kuelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala, sio kuwa wao wajua ghaib. Kwa hivyo ni maneno ya uongo, bali ni maneno ya kufur na shirk yanayosomwa katika Burda ambayo kila Alhamisi makhurafi huisoma, wakamnasibishia Mtume sallam, wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami, katika ilmu yako chache tu, miongoni mwa ilmu yako ewe Rasulullah ni kujua kila kilichokuwa katika lawhul mahfudh na kila kilichoandikwa na hii kalamu. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an asema, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaib mbinguni wala ardhini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuyasema maneno haya, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su, lau kama mimi najua ghaib ningekithirisha kufanya khairi na mambo mabaya yasingenipata.
Hivi angelikuwa Mtume Muhammad sallama ajua ghaib, angekwenda katika vita vya Uhud na yuwajua kuwa masahaba wake zaidi ya 70 watauawa alayhi salatu wassalam, achimbiwa mashimo na kufaru Quraish wafinike pale, aanguke avunjike mpaka meno alayhi salatu wassalam. Kwa Mtume sallama atufundisha sisi kuwa mimi sijui ghaib, anayejua ghaib nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa alizojisifu nazo, alimul ghaibi washahada, Allah ndiye mjuzi wa ghaib na vilivyokuwa wazi. Lakini leo ukiwaambia watu haya maneno ni makosa, wale hawaelewi lugha wale. Sasa hiki ni Kiarabu cha kutoka wapi kikiwa kieleweki? Kiarabu kiko wazi kabisa, na huyo anayezungumza hivyo hawezi kuzungumza lugha ya Kiarabu dakika 5 bila ya kuguna. Wallahi hawezi. Dakika 5 akakaa zungumza lugha ya Kiarabu bila ya kuguna, hawezi. Lakini aweza kumwambia mtu ambaye Mwarabu azungumza Kiarabu kwa yule hakuelewa ya maneno, kama Sheikh bin Baz rahimahullah na Sheikh Ibn Uthaymeen, mtu bila haya asema wajua tabu ya mawahabi, amkusudia Ibn Baz na Ibn Uthaymeen na kama Sheikh Ibrahim al-Sheikh rahimahullah, wote hawa wamezungumza hii burda, wasema hawa wajua shida yao hawaelewi Kiarabu. Uzaliwe wewe Mambrui ujue Kiarabu, asijue alizaliwa Arabuni hata lugha nyingine hajui. Salala jamaa, ujue wewe ulizaliwa Mombasa hapa Kiarabu, wazungumza Kiswahili wewe mpaka Kiarabu kizungumza ha wasema ha. Wale waliozaliwa Arabun aqhah wasielewe. Khafu Allah, maneno atakilini yaingilie. Almuhim, hii ni shirk, shirkun akbar, ni shirki kubwa kuthibitisha kuwa kuna mwingine ajua ghaib pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya kuyasema wa min ulumika ilmi al-lawhi wal-qalami kufr, kwa sababu yaenda kinyume na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Allah peke yake ndiye anajua ghaib, hakuna yeyote mwingine, awe ni malaika, awe ni mtume, awe ni mtu mwema, hakuna anayejua ghaib isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake subhanahu wa ta'ala. Na aya hizi ziko wazi kabisa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. وفي رواية لابن وهب، ابن وهب هو عبد الله ابن وهب بن مسلم المصري الثقة الفقيه صاحب مالك. Katika wanafunzi wa Imam Malik alizaliwa mwaka wa 125 akafariki mwaka 197 rahimahullahu ta'ala. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فمن لم يؤمن بالقدر خيره وشره أحرقه الله بالنار لكفره وبدعته. Na maneno ni kweli, ingawa kuthubutu kwake la sababu kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah atamchoma kweli yule asiyeamini qadara, likufrihi wa bid'atihi, kwa sababu ya kufru yake na bid'a aliyoizua. Li'annahu jahada qudrata Allah tammata wa mashi'atu Allah au ومشيئته النافذة وخلقه لكل شيء وكذب بكتبه ورسله. Kwa sababu mtu kwa kutoamini qadar ni kuwa amekanusha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala uliotimia na matakwa yake ambayo hakuna anayeweza kuyazuia, na amekanusha kuumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kitu, bali amekadhibisha vitabu vya Allah na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Huyu anayekataa qadar haya yote yamfuata. Kwa nini asichomwe na Allah subhanahu wa ta'ala na amekufuru? المعنى الإجمالي للأثر أن عبادة بن الصامت رضي الله عنه يوصي ابنه الوليد بالإيمان بالقدر خيره وشره. صحابة عبادة بن الصامت رضي الله عنه amuhusia mtoto wake Al-Walid kuiamini qadar, khair yake na shari yake. ويبين له ما يترتب على الإيمان به من الثمرات الطيبة والنتائج الحسنة في الدنيا والآخرة. Kisha ambainishia yale matunda yanayopatikana katika kuiamini qadar, matunda mazuri na natija iliyo nzuri hapa duniani na kesho akhira. Kuna jambo ambalo leo limeenea, utawasikia watakwambia yuko under depression. Ana depression ile. Depression sio? Yani ukimwona ana dhiki, ana raha, wasema yuko chini hivi. Ukimchunguza vizuri yule mtu ana matatizo katika kuamini kwake qadar. Kwa sababu yale matatizo yanayokupata wewe, ikiwa waamini ni kwa qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni kuwa usubiri kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria na uridhie kile Allah alichokugawia. Na ukifanya hivyo utakuta kuwa moyo wako Allah subhanahu wa ta'ala ataupa qanaa, ukinai kwa ajabu sana, ukaikubali ile hali ambayo Allah amekujalia. Na hii simaanishi kuwa usifanye haraka, la. Mtu amefanya bidii, jambo halikuwa, amechukua sababu, jambo halikuwa, khalas, alhamdulillah ala kulli hal, Allah ndivyo alivyokadiria. Huna nguvu zaidi ya kile alichokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuna matunda mazuri sana katika kuiamini qadar. Wama yatarattabu ala inkari alqadari min ash-shururi walmahadhiri fi dunya wal akhirah, na yale yanayopatikana katika kutoiamini qadar katika shari duniani na kesho akhira. ويستدل على ما يقول بسنة الرسول صلى الله عليه وسلم التي تثبت أن الله قدر المقادير وأمر القلم بكتابتها قبل وجود هذه المخلوقات، فلا يقع في الكون شيء إلا أو فلا يقع في الكون شيء إلى قيام الساعة إلا بقضاء وقدر. Akatoa dalili ya yale anayoyasema huyu sahaba radhiallahu anhu kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayothibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria makadirio, akaiamrisha kalamu kuandika kabla ya kuwepo hivi viumbe. Kwa hivyo hakuna chochote katika huu ulimwengu mpaka kitakaposimama kiyama isipokuwa kwa kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu al-athari lilbab anna fihi wujub al-iman bilqadar, ndani yake mna UWAJIBU wa kuiamini qadar, watahdhira min inkarihi wal-kufri bihi, tutahadharishwa hapa kutokamana na kuikanusha qadar na kuikufuru qadar, wa bayan alwa'id almutarattib ala dhalika, na kutaja makamio makali kwa yule ambaye hataamini qadara. Ma yustafadu min al-athar, faida zinazopatikana katika hii athar ya kwanza, wujubu al-imani bil qadar, UWAJIBU wa kuiamini qadara. Na kama nilivyotaja, kuiamini qadar ni sababu ya kupata utulivu wa moyo sana. Ikiwa mtu atafuta utulivu wa moyo, Basi ajikumbushe sana kuiamini qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hii dunia ni nyumba ambayo haiishi mitihani. Lau kama ingelikuwa katika dunia ni starehe, basi ingefanana na pepo, na hakuna mfano wa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa duniani ni nyumba ya mtihani. Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio hakuna mtihani wa aina yoyote atakaopata watu wa peponi. Kwa usitarajie kuishi katika hii dunia kwa utaishi na raha, lazima utaonjwa. Sasa pale unapoonjwa na mtihani, je, ile mitihani Allah subhanahu wa ta'ala anayokupa wayapokeaje? Ukiyapokea kwa kukasirika kwa kile alichokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndio yale maradhi mnayoyaita depression wayapata. Yani mtu aweza kukaa kana kwamba dunia nzima ameibeba yeye kichwani, lakini ukweli wa mambo ni kuwa haya mambo ni Allah aliyekadiria. Kwa juu yako wewe kusubiri juu ya qadara ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuridhia kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria. Simama baba, simama wima, nikurushia usingizi. Qum. Wujubu al-imani bil qadar, wajibu wa kuiamini qadar. ثانيا الوعيد الشديد المترتب على إنكار القدر، makamio makali kwa wale wanaokanusha na kuikataa qadari Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ni wajibu kuiamini qadar. Usipoiamini qadar ni kuwa wewe si Muislamu, sababu qadar kuiamini ni nguzo katika nguzo za imani. ثالثا إثبات القلم وكتابة المقادير الماضية والمستقبلة به إلى قيام الساعة. Kuthibitisha qalam, kalamu ambayo Allah aliiumba akaiamrisha kuandika, na kuthibitisha kuwa makadirio yale yaliyopita na yatakayokuja katika mustakbal yote yaliandikwa na kalamu ila qiyam saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Kwa dawa kubwa ya mtu kuondoa dhiki katika moyo wake na kupata utamu wa imani ni kujikumbusha al-imanu bil qadar, wala sio kwenda kutafuta sehemu pengine labda nzuri hivi eti akatizama akaona akitizama ile sehemu nzuri ndio itamuondolea ile dhiki aliyokuwa nayo. La, ile itakuondolea ile dhiki yako kwa muda tu mfupi, kisha dhiki yako itarudi vile vile. Lakini tengeneza imani yako. Hakuna chochote katika dunia kitakupata katika mtihani isipokuwa Allah atakufanyia wepesi, sababu yeye ndiye anayekadiria kila kinachotokea katika ulimwengu. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. نسأل الله ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.